Chama cha Kitaifa cha Wauguzi na Wakunga nchini Nigeria, baraza la jimbo la Lagos limeweza kuweka wazi kwamba aliyekamatwa kwa kumchoma sindano marehemu ambaye alikuwa ni mwimbaji wa Afrobeat tunafahamu Mohbad, ambaye kwa sasa hivi ni gumzo sana Nigeria kwa sababu wasanii lakini pia mashabiki wamekuwa wakililia kutaka kufahamu haki, kitu gani ambacho alifanyiwa Mohbad, lakini pia watu wanahisi kama kuna njama ambazo zilifanywa mpaka kusababisha kifo cha mwanamuziki huyu. Sasa chama cha kitaifa cha wauguzi na wakunga Nigeria, baraza la Lagos, limetoa rambirambi zake kwa familia na washirika wa marehemu mwanamuziki Mohbad. Mawazo na sala zetu ziko pamoja nao katika kuomboleza kifo hiki kibaya. Tunaunga mkono kikamilifu uchunguzi unaoendelea kuhusu mazingira ya kifo na tunazitaka mamlaka zinazohusika zisiache neno lolote katika harakati za kusaka haki kwake. Hata hivyo, lazima tusisitize umuhimu na weledi wa kuripoti na kufanya uchunguzi huu. Uchunguzi wetu wa awali unaonyesha kuwa mtu aliyeripotiwa kuwekwa chini ya ulinzi na polisi kwa kumchoma sindano marehemu alikuwa sio muuguzi aliyesajiliwa. Kwa hivyo mpaka sasa hivi nadhani watu watakuwa wamepata idea kwamba kitu ambacho kinaendelea kilikuwa ni kitu ambacho kimepangwa na mtu, kwa sababu haiwezekani baada ya kuchomwa sindano na hiyo sindano ikaja kujulikana kwamba ina tatizo katika mwili wa Mohbad. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu ambaye inasadikika yuko behind, mpaka sasa hivi haijawekwa wazi ni nani, lakini taarifa zinasema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanahisiwa kufanya tukio hili, na mimi nitakuletea taarifa yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kwa sasa hivi ufahamu tu ripoti hii ambayo imetolewa na baraza la wauguzi pamoja na wakunga pale nchini Nigeria. Una comment gani kuhusiana na hili? Niambie hapo chini. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.